Speaking at Kitinda Primary School during the official opening of a new grade 9 classroom constructed through NGCDF Kanduyi, Honorable Makali urged school heads to maintain a close collaboration with his office and other partners to speed up infrastructure development in education.
Kama mwalimu anafanya vitu peke yake, tuwaite, tuwaambie sisi tunajua kitu ya kufanya. Mwalimu aweze kufanya shule na halmashauri ya shule wakiwasiliana, tuhakikishe kwamba shughuli zetu zinaenda. Kwa sababu mara nyingi tunaenda mahali halmashauri ya shule wamesahau, wanasema mwalimu anafanya tu vitu peke yake, sisi hatujui. Kwa sababu kama wewe ni mwana halmashauri ya shule na hujui your role, utasema then basi wewe, kwa sababu you represent the minister. Sasa halmashauri zote za shule katika Kanduyi Constituency, tafadhali wajibikeni. Ukikuta project haiendelei vizuri na nyinyi mnatakana kusupervise, macho chuma chenu itakuwa motoni.
His message comes after he paid a visit to St. Martin's Kitinda High School with an unfriendly classroom to learners. The MP donated a check worth 3.3 million that will facilitate the completion of the stalled classroom project. The MP also sent a strong message to youths, encouraging them to take responsibility in community development, including road maintenance rather than planting banana trees on roads as a form of protest.
Sisi hatuwezi kuwa na pesa, tuko nayo kwa account, imekuwa voted kutengeneza barabara na tunakataa kwenda kuweka tengeneza hiyo barabara, tunakaa tu hapo nayo. Hatuwezi. Sasa kile naomba, hii tabia ya watu kuamka asubuhi, vijana wetu, anaenda kulima shimo kwa barabara, ndio barabara unapanda ndizi hapo, ndio barabara itengenezwe, hiyo tutaendelea namna hiyo. Wewe mwenye ataenda kulima hiyo barabara, kwa sababu ni makosa. Kuja uniambie nikupatie mbolea, uende weke kwa hiyo ndizi, tungojee siku gani utakuja ku harvest hiyo ndizi.
He said young people should be part of solution, not symbols of frustration, and called for positive engagement.
As the new classrooms opens its doors, education stakeholders have been called upon to join hands in nurturing a better education for a Kenyan child. Reporting for Tandao TV News Outlook, I'm Evans Ahao.